Kote duniani, mwezi wa Oktoba hutumiwa kutoa hamasisho kwa jamii kuhusu saratani ya matiti kwa kuvaa utepe wa rangi ya waridi. Wenyeji wa kaunti ya Kwale walijiunga na wengine duniani kwa kushiriki matembezi ya kutoa hamasa. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha pia alijiunga nao. Nakhumicha alitumia fursa hiyo kutoa wito kwa Wakenya kuzingatia kutembelea vituo vya afya kupimwa aina zote za saratani, kwani ugunduzi wa mapema husaidia katika matibabu na kuepusha vifo.
Pata mjapata? Si mumepata? Nimeleta leo.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, saratani ya matiti, saratani ya kizazi, saratani ya tezi dume, saratani ya koo na saratani ya utumbo ndizo zinazoongoza Kenya. Hatari ya kupatwa na saratani ufikishapo miaka 75 ni asilimia 18 kwa wanawake na asilimia 14.3 kwa wanaume. Nakhumicha aliandamana na mawaziri wenzake Salim Mvurya na Davis Chirchir na uongozi wa kaunti ya Kwale alizindua miradi mingine ikiwemo wadi ya kina mama yenye nafasi ya vitanda 60 katika hospitali ya rufaa ya Msambweni.
Nimekuja leo kuhakikisha ya kwamba hao wahudumu wa nyanjani wako hapa na nimewaona wako kwa wingi, na leo pia wametia ahadi ya kuhudumia watu wa Kwale, na vile rais mwenyewe alisema, mimi kama mtu wake wa mkono nimetimiza ahadi.
Vilevile waziri huyo alitoa vifaa mbalimbali kwa wahudumu wa afya ya jamii huku akitetea sheria nne mpya kuhusu sekta ya afya.
Nataka kutoa onyo kwa contractors wale ambao tumepatia hii kazi ya managed equipment services. Ukijua equipment yako iko hospitali na haifanyi, hakikisha inafanya, haswa yule ambaye wa dialysis pale yuko, kwa sababu najua hii ni media na atanisikia. 2 kati ya 5 ndio zinafanya kazi. Kufikia Jumanne wiki ijayo, lazima hizo dialysis zingine 3 ziwe zinafanya kazi, la sivyo avunge virago akwende, tulete mtu mwingine ahudumie watu wa hapa.
Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.